Naam, tuliishia hapa sehemu ya kwanza. Gela ambaye alikuwa ameacha kufanya kazi na bibie Vanessa yule yupo kwenye kikao kizito na Bisola ambaye naye ameamua kumuunga mkono aachane na Vanessa akasimamiwe na mpinzani wake yule Tilda. Huku sasa kwa mheshimiwa tayari Tony msaidizi wake amekuja kumpa ripoti kwamba tayari nimeandaa orodha ya wageni watakaokuja hapa Lagos, bila shaka hakuna cha ziada. Mheshimiwa anasema bado kimoja tu, nataka wageni wangu wakija wapate muda mzuri wa kuenjoy. Najua umeelewa namaanisha nini hapa. Aisee, mzee anataka vitu viandaliwe tu. Hapa tayari mheshimiwa anataka pati liandaliwe na warembo waletwe. Ilikuwa kawaida sana kwa wakuu kuandaa pati baada ya vikao wakubwa wa enjoy tu. Tony anasema naelewa mkuu. Anaambiwa na Sharon yule asikose, ana akili sana. Hapa mheshimiwa anamchanganya huyu Tony, kwani yule Sharon jamaa alikuwa anataka awe demu wake na amtoe kwenye hizi mishe kabisa. Kwa vile ni bosi wake akasema hakuna namna, atakuwepo. Naam, huku nako boss lady Vanessa ameamua kuingia mwenyewe kwenye mission. Kumbuka kuwa kuna dili linakuja la ugeni na Vanessa anashindana na adui yake yule Tida. Kila mtu anataka apeleke wadada wake kwa waheshimiwa, hivyo huyu jamaa na connection na Vanessa ameamua kuingilia kati. Jamaa anauliza, na kulipa kiasi gani sasa, umenifurahisha leo? Anasema mimi sitaki hela, nataka ufanye mpango, ugeni unaokuja mimi nipeleke wadada wangu. I say ile ni noma. Tayari huku Tony ameshaenda kutekeleza kazi aliyoagizwa ya kumchukua huyu bibie Sharon kwa ajili ya kumpeleka kwa mheshimiwa kule. Inamuuma sana jamaa, mwanamke anayempenda bado anatakiwa kumpeleka sehemu ya kujiuza. Hii ni noma sasa. Huku Vanessa anakuja kwa Amaka, anasema tayari tumemaliza kazi, nimepata mtu ambaye anatupa connection yote ya waheshimiwa wanaokuja kwa ajili ya kikao hapa Lagos. Kwa hiyo mambo yote hadharani. Tony tena kaitwa huku kwa Vanessa, bado anaulizwa apewe nini na yeye amalize kazi. Tony hapa haelewi apangue vipi, maana kila upande anapokea dili, huku kwa Vanessa na kule kwa Tida pia. Tayari Gera huyu amemleta Tida akakutane na Tony ili wamshawishi hiyo kazi awaachie wao. Tony alihoji sana, kwa nini hii kazi niwape nyie? Najua nimefanya kazi na Sharon akiwa na Vanessa, nitamwachaje ili nifanye kazi na nyie? Tida alikuwa tayari ana mbinu nyingi. Hapa anasema nipo tayari kukupa 30% ya kila dili ambalo litatoka kwa mheshimiwa, hivyo fanya kila namna lifanikiwe tuishi. Tony anasema nataka zaidi, bado ofa ni ndogo. Tida anasema naweka 50%, bado alikataa, wakapanda mpaka 60. Tony akasema basi niacheni nitafakari hilo. Sharon alikaa na Tony na akapata taarifa zote mpaka dili lilipofikia. Hapa anakuja kutoa ripoti kwa bosi wake Vanessa, ambapo anasema tayari akina Tida wamempa zaidi ya 50%, sidhani kama tutafanikiwa. Vanessa aliwaka hatari. Kwa hiyo umeshindwa kumshawishi huyo Tony, unakuja hapa kunipa habari ambazo hazina msaada wowote. Sitaki kusikia hayo mimi. Aisee, pale ishakuwa noma. Basi kumbe Vanessa akaona huyo Gera ambaye anamsaidia Tida, ngoja akamchafue kwanza ili aharibu njia kadhaa. Tayari mambo yameharibika huku mume wa Gera ambaye alikuwa hajui kama mkewe anajiuza anakutana na habari mtandaoni, kila kitu kimefichuliwa kuwa yupo kwenye genge la wadada wanaojiuza kwa wanasiasa na picha zimetoka. Vanessa kweli amedhamiria kuvunja kabisa ngome ya mpinzani wake yule Tida. Na huku Tony anarudi kwa Tida anasema nimefanya kazi na Vanessa kwa sababu alikuwa anatunza faragha za mabosi wangu, lakini siwezi kufanya kazi na mtu ambaye atachafua taswira ya wanasiasa wangu. Tony anasema ni nini hiki? Kumbe Mange ashatumiwa connection za wakuu huko, amechafua hali ya hewa. Tayari Vanessa ameharibu kila kitu. Gera amekuja kawaka kweli kwa Vanessa. Kwa nini kafanya yote hayo na anajua kuwa na familia? Lakini ule haukuwa muda wa Vanessa kujitetea. Anasema niliwaonya muda wote kwamba msiingilie ugali wangu. Kuba beki pale hakuna namna ise. Gera akasema na mimi sasa bora niharibu kila kitu. Wewe ni muuzaji wa wanawake na unafanya biashara isiyoruhusiwa kisheria, hautabaki salama nakwambia. Pale nusu wakiwashe. Sasa naye Gera anataka kuharibu kila kitu serikalini. Gera ndiyo huyo kaachwa na jamaa yake, yani maisha yote yanaharibika sasa. Baada ya kuharibu mchongo kule, wamemwalika sasa Tony wa enjoy. Wameona kila kitu wamekimaliza baada ya kuwachafua timu ya Tida. Bwana we, pale Tida ametuma shambulizi jingine, amewachukua wahanga waliokuwa wakiuzwa na Vanessa, amewarekodi watoe ushuhuda wa manyanyaso waliofanyiwa na Vanessa. Tayari mtandao umechafuka huko. Vanessa anatuhumiwa kwa masuala ya unyanyasaji na usafirishaji wa binadamu. Kila mtu kapigwa na butwaa pale, haelewi nini hiki sasa. Mpaka pale Tony anaona ushakuwa msala tena, anaamua kuachana na haya mambo, na Vanessa anawaza kutoroka Lagos, kwani mambo yameshawekwa wazi na muda wowote Imeshakuwa kama kwa pididi tu. Hatimaye anataka kutoroka tu, tayari watu wa usalama walikuwa mjengoni. Tayari wamemkamata kwa makosa ya kuuza binadamu na kuwatumikisha kingono. Yani Tida na Gera baada ya kuona wameharibiana laini, nao wakaona bora tufe wote sasa. Upande wa pili nao ulikumbana na jambo lile lile, tayari Tida naye ametiwa nguvuni. Na mwisho kabisa Tony naye akaona ajitwalie sasa mwanamke ambaye alikuwa akimpenda siku zote. Naam, na huo ndio unakuwa mwisho wa chuma yetu kali hii ya kule Nigeria.